Katika uongozaji ama katika kuongoza, ili umuongoze mtu mwingine au ili umbadilishe mtu mwingine, lazima uanze na kubadilika wewe mwenyewe, kwa sababu kivuli cha kitu, kunyooka kwa kivuli cha kitu inategemeana na kunyooka kitu chenyewe. Kivuli hakiwezi nyooka ikiwa kitu chenyewe kimepinda. Huwezi ukamwongoza mtu mwingine ama kumbadilisha ikiwa wewe mwenyewe bado hujabadilika. Usiwe ni kama kisa cha Nasiruddin Juha. Nasiruddin Juha yeye alitoka siku moja kwenda safari akiwa na punda 10, mmoja amempanda. Safari ikaanza ikiwa akili yake ama mahesabu yake ni kuwa ana punda 10. Akampanda mmoja, safari ikaanza. Kutembea, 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 imefika mahala sasa ikawa ataka kujua ana punda wangapi. Kuwahesabu punda ambao kwamba amewatanguliza mbele akiwaswaga huku yeye yuko nyuma, anawakuta ni 9, na yeye katika mahesabu yake ni kuwa alikuwa na punda 10. Akashuka. Alivyowahesabu punda wale akakuta wapo 10 kama ilivyokuwa mwanzo. Ikawa ana utulivu wa nafsi, kisha akapanda punda wake kuendelea na safari, huku akiwaongoza akiwaswaga nyuma, yeye yuko nyuma akiwaswaga wale na kwenda safari yake. Imefika mahali pia akatatizika kuwahesabu punda wake akawakuta 9. Akishuka anawakuta ni 10. Ikawa ni jambo linalomsumbua sana katika akili yake, inakuwaje punda wanakuwa ni 9 na mimi nimetoka nao? Lakini tatizo alilokuwa nalo Juha ni kuwa alimsahau punda aliyempanda, hakumhesabu na hakuwa anamhesabu. Hivyo tatizo lilikuwa linajirudia rudia kwa kuwa yeye kajisahau na kamsahau punda aliyempanda. Zingatia kwako, ndiyo unaweza ukamfanyia yeyote ama ukambadilisha yeyote unayetaka kubadilika kwake.